Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uchimbaji oye! Haya, ndugu zangu wa Chunya, kwanza niwaambie kwamba nawashukuru na nimefurahi sana kwa makaribisho haya. Nimeona idadi kubwa ya vijana wangu, vijana wa Chunya, vijana wa Tanzania, nguvu kazi ya taifa. Chunya oye! Asanteni sana. Sasa asanteni vijana, asanteni vijana, asanteni. Sasa kabla sijaendelea, nitake kujua taarifa za hapa mjini Chunya. Kuna mafanikio gani? Kuna changamoto zipi? Ili changamoto tukazibebe tuzifanyie kazi, na yale mafanikio basi tupeane moyo tuendelee kuyatekeleza. Kwa maana hiyo, mbunge, eneo lako mpaka huku, si ndio? Tukusikie sasa, kuna mafanikio gani na kuna changamoto zipi? Mbunge oye! Haya, tumsikie mbunge.
Wanachunya oye! Mnaniangusha Wanachunya, sijawasikia. Nyosha mikono juu kwa Mama Samia, nyosha mikono juu kwa Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, halaiki hii imekuja kupokea hapa, ndio makao makuu ya wilaya ya Chunya, na wamekuja kukupokea na kukaribisha sana, na mimi kwa niaba yao nasema karibu sana Chunya, Mheshimiwa Rais.
Nashukuru, asante sana.
Mheshimiwa Rais, sisi Wanachunya kwa kweli ndani ya uongozi wako kuna mambo makubwa sana yamefanyika ndani ya wilaya ya Chunya. Sisi tukupongeze wewe, lakini tuipongeze pia serikali yako. Tukianza kwenye upande wa afya, Mheshimiwa Rais, hospitali yetu ya wilaya kilikuwa ni kituo cha afya, kimeendelezwa na ndani ya mwaka mmoja hapa hospitali ya wilaya tumepata zaidi ya milioni 800 hapa ndani ya hospitali ya wilaya. Makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa afya huu ndani ya wilaya ya Chunya, yote vituo vya afya na zahanati zilizojengwa tumepokea fedha zaidi ya bilioni 1.8 ambazo zimeshajengwa ndani ya wilaya ya Chunya. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kupitia mapato ya ndani, kutokana na maelekezo yako, tumeweza kujenga kituo cha afya cha Sangambi kupitia mapato ya ndani. Hii ni kutokana na juhudi kubwa za mapato ambayo yamekusanywa ndani ya halmashauri ya Chunya chini ya mkurugenzi wetu ndugu Tamimu Kambona, anafanya kazi kubwa, waheshimiwa madiwani, uongozi wote, mkuu wa wilaya pamoja viongozi wa chama, lakini na mkoa pia chini ya Comrade Omera tunafanya kazi kubwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa elimu tumepokea fedha nyingi zaidi ya bilioni 2.2 tumepokea ndani ya wilaya ya Chunya ambazo imejenga madarasa karibu kila kona na shule shikizi nyingi sana. Tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umetuletea fedha hizi, wananchi hao wanaweza kufurahia. Kwenye upande wa mabarabara, Mheshimiwa Rais, sisi ndani ya wilaya ya Chunya, wilaya ya Kongwe ambayo barabara zake nyingi zilikuwa hazipitiki, lakini tumeweza kufanikiwa kwa mara ya kwanza kupokea zaidi ya bilioni 2.3 upande wa barabara. Haya ni mafanikio makubwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa madini kazi kubwa imefanyika na Mheshimiwa Waziri yuko hapa, lakini pia kupitia mapato ya ndani tumeweza kujenga soko zuri na la kisasa ambalo sasa hivi inaanza kufanya kazi. Tunashukuru sana kwa maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Pia kwenye jengo letu la halmashauri tunalotumia sasa hivi ni jengo toka mkoloni, ndio tunatumia sasa hivi na nyufa nyingi, lakini ndani ya mwaka mmoja tumepokea zaidi ya bilioni 1 na jengo sasa hivi linaendelea pale na lipo kwenye hatua ya mwisho. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pamoja na haya, Bado tuna changamoto kadhaa ndani ya wilaya yetu ya Chunya. Hapa tulipo ndio eneo la stendi, ndio maana huku ukiangalia unaona kuna mabasi hapa. Ni eneo dogo ambalo haitoshelezi. Kupitia mapato ya ndani tumeanza kujenga stendi pale. Tunakuomba Mheshimiwa Rais useme neno tupate fedha ili serikali ipate fedha ili stendi ile pale iweze kukamilika kwa wakati na wananchi wa Chunya hawa waweze kunufaika na stendi yao. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa Chunya changamoto nyingine kubwa sana kwenye upande wa barabara ni barabara za mitaa, lakini pia na barabara ambazo zinatoka kwenye vijiji vya jirani. Pamoja na kazi kubwa inayofanyika hii, bado bajeti tunayoipata ni ndogo sana Mheshimiwa Rais. Kama unavyojua, wilaya ya Chunya inachukua takribani kijiografia asilimia 39.5 ya mkoa mzima wa Mbeya. Kwa kiasi cha bajeti tunachokipata hakitoshelezi. Barabara ya kwenda Mapogoro haitoshelezi Mheshimiwa Rais. Barabara ya kwenda Ifumbo na barabara ya kwenda Mawelo na sehemu nyinginezo. Tunaomba sana useme neno ili wananchi wa Chunya sisi tuweze kunufaika. Lakini Mheshimiwa Rais, hata hapa mjini barabara ya lami unaiona ni hii kubwa, na tumeonjeshwa lami kidogo kwenda mahakama ya mwanzo na kule Ikulu ndogo. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kama ikikupendeza Mheshimiwa Rais, ukitupatia angalau hata kilomita 5 kujenga lami hapa mjini hapa, Mheshimiwa Rais tutakushukuru sana. Lakini kwenye upande huu wa mabarabara Mheshimiwa Rais, hii barabara kati inajengwa hii haikuwekwa taa za barabarani. Leo hii watu wa Matundasi pamoja na watu wa Makongolosi wana taa za barabarani na kule ni vijijini, lakini makao makuu ya wilaya hatuna taa za barabarani. Mheshimiwa Rais, Chunya oye! Mama Rais Samia oye! Mheshimiwa Rais, ukisema neno kwenye upande wa taa za barabarani, kiu cha wananchi hawa kitakuwa kimepona. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa madini, sisi huku tunachimba sana madini, bado tuna changamoto maeneo ya kufanyia kazi. Wilaya yetu ya Chunya imezungukwa na maeneo makubwa ya leseni kubwa. Tunaomba leseni hizi zingine zimeanza kufutwa, lakini zile ambazo haziendelezwi tunaomba pia serikali yako hii wale ambao watakuwa hawajaziendeleza, muda ukifika wa kuisha wasiuishe tena, ziweze kurudi huku serikalini na wananchi hao waweze kutangaziwa, na wananchi wa Chunya wawe wa kwanza kupewa taarifa ili waweze kuomba waweze kupata maeneo ya kufanyia kazi. Mheshimiwa Rais, jambo jingine, wilaya yetu ya Chunya pamoja na ukubwa wake, lakini tumezungukwa na hifadhi nyingi. Hapa hapa yenyewe Chunya ukipita takriban kilomita 1 kutoka hapa kuna maeneo ya viwanda vya Elusheni, kuna msitu wa Itengu hapa. Huu msitu una takriban ukubwa eneo kama kilomita 3. Tunaomba Mheshimiwa Rais kupitia mamlaka zako waweze kuja kuangalia ili eneo ili hapa, ili kwa kweli liko katikati ya mji, liweze kurudishwa huku ili shughuli za kijamii na kimaendeleo ziweze kufanyika na mji wetu wa Chunya uweze kukua zaidi. Mheshimiwa Rais, la mwisho nizungumze habari ya maji. Maji oye! Chunya oye! Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya ni wilaya kongwe. Moja kati ya kilio chake kikubwa cha wananchi wa Chunya ni maji. Hatuna maji na hatuna vyanzo vya maji. Tunatambua Mheshimiwa Rais, wilaya ya Chunya ipo kwenye mipango ya miji 28 na tayari tumeshapata fedha, tumeshasaini mkataba, lakini mpaka sasa hivi mradi haujaanza. Tunaomba Mheshimiwa Rais mradi huu uweze kuanza mapema zaidi ili wananchi hao waweze kunufaika na maji, na hakika 25 Mheshimiwa Rais, majibu utayaona. Chunya oye! Mama Samia oye! Asante Mheshimiwa Rais kwa kunipa nafasi.
Ndugu zangu Wachunya, nimeangalia watu waliokuweko hapa, wengi ni vijana, na katika msafara wangu na katibu mkuu wa CCM wa vijana, wa umoja wa vijana. Hebu apande tu awasalimie. Baada ya kusikiliza changamoto, yeye apande awasalimie, mumuone katibu mkuu wenu wa vijana Tanzania nzima.
Alafu tuendelee na mawaziri niliofuatana nao. Nimefuatana na mawaziri kadhaa ambao mtawaona na watajitambulisha.
CCM oye! Mama Samia oye! Hemu wote tunampenda rais na nchi yetu, punga mikono juu namna hii. Watanzania oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza nishukuru kwa heshima na fursa hii ambayo umenipa kijana wako niweze kusalimia ndugu zangu vijana. Kama mnavyoona, Mheshimiwa Rais amefika hapa, amekuja kufuatilia maendeleo ya Wanachunya. Ni imani yangu mmefurahi na kazi kubwa imefanyika kwenye barabara, kwenye sekta ya maji, miundombinu na mengi mmeyazungumza. Naomba mumpigie rais wetu makofi mengi kwa kazi kubwa anayoifanya. Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana tunakuamini, tunakutegemea na tunatambua namna ambavyo unatupenda vijana wa nchi hii. Tunakuahidi tutakupa ushirikiano, tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunasema alipo mama vijana tupo, alipo mama, alipo Samia. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nikushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki, uzidi kudumu na kubarikiwa. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Chunya oye! Haya, Chunya Mbeya imetupa kiongozi mkubwa sana kwenye mhimili mmoja wa dola, nalo ni bunge. Huyu ni mwana Mbeya, mwana kindakindaki, awasalimie. Mheshimiwa Spika, karibu.
Chunya oye! Chunya oye! Mmemwona Mheshimiwa Rais hamjamwona? Hebu mpungiane mikono wajua ameingia Chunya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa hii ya kusalimu, lakini niungane na salamu alizotoa mbunge za kukushukuru kwa kazi kubwa ambazo umeshazifanya ndani ya kipindi chako cha muda mfupi. Hospitali ya wilaya kama alivyosema mbunge ilikuwa na hali mbaya, lakini sasa ina hali nzuri, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi ninayo mawili tu. Moja ni hii barabara ambayo tumekuja nayo, mbunge amepata muda mfupi wa kuzungumza. Huko barabarani huwa ina mashimo mashimo hivi, na waziri wa ujenzi yuko hapa. Huku Chunya hii barabara wakati haipo tulikuwa tunalala njiani kufika huko. Sasa maadamu barabara kubwa imetengenezwa, tunatamani iendelee kuwa vizuri kipindi chote na isiharibike tukarudi tena kule zamani. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri hapa atusaidie fedha za matengenezo ziwe ni nyingi kwenye barabara hii ili mashimo yasiwe yanakuwepo hata wewe usipokuwepo Mheshimiwa Rais. Chunya oye! Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, wewe ulitutuma kazi sisi wabunge tuende tukahamasishe sensa kwenye majimbo yetu. Kazi hiyo imeshafanywa vizuri sana na Mheshimiwa Masache, mbunge wa jimbo hili. Lakini na mimi niweke sauti hapo kwa sababu Mheshimiwa Rais amenipa nafasi ya kuwasalimu. Kule bungeni mbunge wenu anapoleta hoja za maendeleo lazima awe na takwimu. Kama hana takwimu kule, naweza nikamwambia kaa chini. Nyie mtafurahi akiambiwa kaa chini wakati anazungumza. Chunya oye! Kwa hiyo tuhesabiwe. Mheshimiwa Rais, nyinyi watu wa Chunya mna bahati, amepita kipindi hiki kabla ya sensa, na hapa mmejitokeza wengi sana. Mbunge wenu hataweza kumwambia Mheshimiwa Rais changamoto za maji alafu asiseme mko wangapi baada ya sensa, kwa sababu sensa hii inakuja kwa ajili ya kuleta maendeleo yenu kwenye sekta zote. Sasa mpeni fursa Mheshimiwa Rais ya kuwatumikia kwa hoja anazopelekewa na mbunge wenu, kwa watu wote kuhesabiwa kikamilifu, ili mbunge wenu awe na takwimu za kuzungumza bungeni, lakini pia za kumshawishi Mheshimiwa Rais ili alete maendeleo tunayostahili Wanachunya. Chunya oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa fursa ya kuwasalimu Wanachunya.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana. Sasa wanachunya, Chunya oye!
Niliwaambia nimekuja na mawaziri. Nataka niwaambie nina mawaziri vijana wenye nguvu, wanakwenda mbio kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nataka mmoja baada mmoja apande kama walivyojipanga. Atajitambulisha yeye nani, kazi yake nini, ana miradi gani kwenye eneo lenu hili.
Chunya, tupunge mkono kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hapana, bado sijaona, bado sijaona. Asiyenyoosha mchawi kwa maendeleo ya Chunya huyo. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, awali ya yote kwanza ni kushukuru sana kuendelea kutuamini sisi wizara yetu ya maji na kutusapoti fedha nyingi juu ya ujenzi wa miradi ya maji. Mheshimiwa Rais, swala la maji katika nchi yetu lilikuwa ni changamoto kubwa sana, hasa kutokana na mahitaji makubwa sana. Lakini ulivyoingia sisi wizara yetu ya maji umetupa maelekezo mahususi. Wewe ni mama, hutaki kusikia wakina mama wa nchi hii wakiteseka juu ya swala zima la maji. Mheshimiwa Rais, umetoa maelekezo, hutaki kusikia miradi ikijengwa kwa gharama kubwa, hutaki kusikia fedha za maji zikiliwa. Mheshimiwa Rais, ulienda mbali. Mimi waziri wa maji nikizingua utanizingua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii ndani ya mwaka mmoja, katika kipindi chako tumeingia kwenye bajeti zaidi ya fedha 95% umetoa kwenye miradi ya maji, haijawahi tokea. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Mama Samia. Mheshimiwa Rais, eneo hili la Chunya lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Ni eneo ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya kwanza alikuwa naibu wangu waziri wa maji, analijua vizuri sana, na kushukuru sana kwa kututeulia naibu waziri jembe jembe la kazi. Piga makofi mengi sana kwa Mary Prisca Mahundi. Mheshimiwa Rais, baada ya kuona changamoto hiyo, tuna miradi 6 ambayo tunaitekeleza hapa, zaidi ya bilioni 15 ambayo imeombwa na Mheshimiwa mbunge wao. Piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa mbunge. Miradi ambayo leo tumeijenga Ukene Makongolosi, mradi wa bilioni 2.8. Tulikuwa na changamoto chini ya 10% ya upatikanaji wa maji. Leo tunakwenda 70%. Chezea Mama Samia. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Mheshimiwa Rais, tunatambua eneo la Chunya hapa makao makuu ndipo penye changamoto, lakini Samia Suluhu Hassan ndio suluhu ya matatizo ya maji hapa eneo la Chunya. Piga makofi mengi sana kwa rais. Tumepata fedha dola milioni 500. Mheshimiwa Rais, umetuelekeza miji 28 twende tukatatue matatizo ya maji. Moja ya miji hiyo ni mji huu hapa wa Chunya. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Na Mheshimiwa Rais, ulishuhudia signing ya miradi ile, na katibu mkuu ametuma timu ya wakandarasi kuja kutambulishwa katika ofisi za wakuu wa wilaya. Nimuombe Mheshimiwa mbunge, baada ya ziara hii nitakuja kufanya mkutano mwenyewe kuwakabidhi rasmi wakandarasi juu ya ujenzi wa mradi huu wa maji. Ndugu zangu wa Chunya, itoshe kusema unaposoma tenzi za rohoni zinasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite. Hatutowapita wala hatutowaacha juu ya matatizo ya maji. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Nakushukuru waziri, nakushukuru.
Chunya oye! Chunya oye! Mheshimiwa Rais, ninakushukuru na mimi kunipa fursa hii kuwasalimia ndugu zangu wa Chunya. Mimi ndio mbele yenu ninaitwa Makame Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Rais, nimepita mara nyingi maeneo haya, lakini nafahamu hapa pana shida kubwa sana, hasa eneo la taa hapa mjini. Wananchi hawa wa Chunya hapa ni mjini, lakini wanaona wivu wenzi wao walioko pale Makongolosi kwa sababu wana taa za kutosha. Kwa hivyo naomba niwahakikishie ndugu zangu wa Chunya, sasa na nyinyi mumepata taa. Tayari tumeshatenga milioni 200 kwa ajili ya kujenga taa 65 kwenye mji huu wetu wa Chunya. Tunaamini sasa na nyinyi mtakwenda kwa kujidai kama ndugu zetu walioko pale Makongolosi. Chunya oye!
Mheshimiwa Rais, barabara hii tulio hapa leo ni barabara inaunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Tabora na tunaendelea kuijengwa kwa awamu. Leo tutafungua ile barabara kipande cha kutoka Makongorosi mpaka kutoka Chunya mpaka Makongorosi. Sasa serikali tumejipanga sasa kuanza ujenzi wa kutoka Makongorosi mpaka Lupa wenye urefu wa kilomita 57. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia? Chunya oye! Mheshimiwa Rais, kama alivyosema Mheshimiwa Spika, tunatumia pesa nyingi kujenga barabara hizi, lakini vile vile tutaendelea kutenga pesa nyingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba barabara hizi tunazifanyia matengenezo kila inapohitajika. Sio barabara tu ya Mbeya Chunya, lakini barabara zote za Tanzania lazima tuhakikishe kwamba tunazikarabati kwa wakati na zinapitika masaa 24 siku 7 kwa wiki mwaka mzima. Chunya oye! Chunya oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa heshima hii na asante sana.
Nakushukuru waziri. Vijana wa Chunya, Chunya oye! Mlipoambiwa mataa yanakuja kujengwa nilidhani mtafurahi sana, lakini naona wamefurahi kidogo tu, ina maana mataa hamyataki. Sikuona furaha yenu mlipoambiwa mataa yanakuja. Mataa Chunya oye! Mataa yale maana yake nini? Maana yake wanaotaka kufanya biashara masaa 24 wanaweza kufanya biashara zao. Lakini niwaombe sana vijana wa Chunya, mataa yale yatakapowekwa basi muyatumie kiuchumi na si vinginevyo. Muyatumie kukuza uchumi wenu, biashara na mambo mengine na si vinginevyo. Lakini pia upande wa barabara, zimesemwa hapa barabara ni ghali, lakini tunajitahidi kujenga. Niwaombe sana utunzaji wa mabarabara. Tutunze barabara zetu ili zinapojengwa zisihitaji kufanyiwa marekebisho sasa hivi na halafu mpaka ifike ule muda ambao barabara inahitaji marekebisho. Kawaida barabara inapojengwa inachukua miaka 5, 6 mpaka 10 kabla kuhitaji marekebisho, lakini kwa sababu tunazitumia vibaya zinaharibika mapema. Niwaombe sana sana tutunze barabara zetu. Waziri wa Kilimo, endelea.
Chunya oye! Kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, ndiye waziri wa kilimo. Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru wewe kwa dhati kwa niaba ya wakulima wa zao la tumbaku katika wilaya ya Chunya. Mheshimiwa Rais, Chunya ni moja kati ya wilaya inayozalisha tumbaku, lakini katika kipindi cha miaka mitatu minne wamepitia shida kubwa sana. Wakulima walikuwa wanalima, wanavuna, wanahangaika soko, lakini ulichukua hatua mwaka huu kiwanda kikubwa kinachochakata tumbaku kilichokuwa kimefungwa kwa zaidi ya miaka 4 pale Morogoro kimefunguliwa na mnunuzi ameingia sokoni. Kwa mara ya kwanza mwaka huu tumbaku ya Chunya imefika wastani wa dola 2.2. Lakini mwaka kesho, nataka niwaambie wakulima wa tumbaku, makubaliano tuliyoingia na wanunuzi, tumbaku hapa ilianguka mpaka kilo milioni 5 na ikawa haina soko. Lakini mwaka kesho tunaenda uzalishaji wa kilo milioni 16 kwa maana ya tani 16,000 kutoka tani 5,000 ambazo walikuwa wanazalisha hivi karibuni. Nataka niwaombe wakulima, nendeni shambani, mbolea yenu ya kupandia imeshafika bandarini na hivi sasa wanapakia mbolea kwa ajili ya mabedi ili muweze kugaiwa wakulima. Lakini la tatu, wakulima wa Chunya mwaka jana wamenunua mbolea bei ghali. Mbolea ilikuwa maumivu, si ndio ndugu zangu? Lakini Mheshimiwa Rais mwaka huu katupatia fedha Wizara ya Kilimo siku ya tarehe 8, wote ambao tutajaliwa kufika pale kwenye nane nane, ambaye hatokuwa amejaliwa, wewe kaa kwenye TV, sikiliza redio, utasikia neema Mama Samia anafungua pochi kwa ajili ya kutoa fedha za ruzuku kwa ajili ya wakulima wote nchi hii, ili bei ya mbolea ishuke, Iweze kufikia kiwango ambacho tulizoea kuinunulia, na ruzuku itakuwa kwa mbolea zote, itakuwa kwa mbolea ya DAP, mbolea ya urea, mbolea ya CAN, mbolea ya SA na mbolea zote za NPK zitapata ruzuku ili wakulima twende shambani tukafanye kazi yetu ya kuzalisha na tuuze mazao yetu popote pale. La pili, mwaka huu bei ya mahindi ilikuwa nzuri, si ndio? Angalau hatukupata mateso, si ndio? Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba kilimo ni biashara. Zamani mkulima alikuwa akienda shambani, anaenda yeye, mke wake na watoto wake. Akivuna tu mazao yanageuka mali ya Huseni aliyeko Dar es Salaam, amekaa mjini hajaenda shambani. Tunaanza kukuamulia. Sasa hivi kama tunavyoheshimu duka la mangi, tunavyoheshimu biashara ya mwenye basi, ndivyo hivyo hivyo biashara ya kilimo itaheshimika. Nendeni shambani mkalime, muuze popote, lakini kumbukeni jambo moja: ukiuza mazao yako, bakisha chakula chakula wewe na familia yako. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Bakisha chakula chakula wewe na watoto na familia yako. Kilimo ni biashara, jukumu letu serikali. Mheshimiwa Rais katoa maelekezo, bajeti ya kilimo imeongezeka kutoka bilioni 200 mpaka karibu bilioni 900. Fedha nyingi hizi zinaenda kwenye uzalishaji wa mbegu, zinaenda kwenye uzalishaji, kutoa ruzuku ya mbolea, zinaenda kujenga miundombinu ya umwagiliaji ili wakulima muweze kuondokana na umaskini na matatizo mliokuwa nayo kwa muda mrefu. Nataka niwaombe ndugu zangu wakulima, twendeni shambani. Mwenyezi Mungu atatujalia. Biashara kubwa ya dunia sasa hivi ni chakula. Twendeni tukalime mahindi, twendeni tukalime mpunga, twendeni tukalime soya. La mwisho, nataka nivionye vyama vya ushirika. Viongozi saba hawana mamlaka ya mazao yenu. Kumekuwa na tabia ya viongozi wa ushirika hapa Chunya, mnunuzi anaponunua mazao, na nipitie mkutano huu kuwaonya kampuni ya Premium, kuwaambia sita sita kuwafutia leseni kama waziri wa kilimo. Wanapoenda kununua wanampa kiongozi wa ushirika rushwa ya shilingi 15 kwa kilo. Ife hiyo tabia. Kama una shilingi 15 muongezee mkulima, sio kiongozi wa ushirika. Kama hauna baki nayo. Nimewaambia kwenye kikao na mkuu wa mkoa na ninarudia hadharani, na Mheshimiwa Rais nasema mbele yako kwa sababu najua watakimbilia kwako. Hawa watu wamekuwa na tabia ya kumminya mkulima kwenda kumpa bei ndogo, halafu wanamalizana na wale viongozi wa ushirika saba, wanawapa vichenchi shilingi 15, shilingi 20 kwa kilo. Hawakulima viongozi wa ushirika, aliyelima ni mkulima, na rais anatoa ruzuku ya mbolea kwa ajili ya mkulima aweze kuondokana na matatizo. Tabia za viongozi wa ushirika kujinufaisha dhidi ya jasho la wakulima imefika mwisho. Nawatakia kila la heri na waomba siku ya sensa, mkurugenzi yuko hapa, ameshapokea vitabu vya kusajili wakulima. Nendeni mkajisajili ili tuwatambue wakulima wa nchi hii ni kina nani, wanaishi wapi, wana ukubwa wa shamba gani. Na utambulisho huu mtasajiliwa jina, ukubwa wa shamba lako, ukubwa wa familia yako, na mwisho watakupiga picha, watachukua na alama ya kidole gumba. Maelekezo ya rais siku ya mwisho, nchi hii kuja kuwa na kila mkulima na kitambulisho chake, ili na sisi tuwe tunachanja kama wanavyochanja kwenye ATM. Nawashukuruni sana, asanteni sana, nawatakia kila la heri.
Nakushukuru waziri, nakushukuru. Niongezee moja tu hapo kwa waziri. Ni kweli tumesema mkulima alime auze soko linavyokwenda, lakini msisahau kubakisha chakula cha kutosha nyumbani. Bakisheni chakula cha kutosha, ziada uzeni, mpate fedha, mrudi tena shambani. Mambo mengine yote serikali inayaandaa. Haya, waziri anayefuata, waziri wa biashara na viwanda.
Chunya oye!
Chunya oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa fursa hii njema ili niweze nami kusema na wanachunya kuhusu fursa za uwekezaji, viwanda na biashara. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kazi yako njema unayoifanya kwenye diplomasia ya uchumi, ambapo wawekezaji wamekuja wa kutosha kwenye sekta zote. Na kwa hapa Chunya, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, nimpongeze pia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, anafanya kazi nzuri sana. Tumewasiliana na amesema kwamba viwanda vile vya kuchakata madini bado miundombinu ya umeme haijafika. Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako tumewasiliana na Mheshimiwa Waziri wa Nishati, amesema mwaka huu tunapeleka umeme kwenye viwanda vyote vile vya kuchakata madini yetu. Tunataka ajira zitengenezwe hapa hapa Chunya kwa ajili ya vijana wetu. Mheshimiwa Rais, nikiacha hilo la madini, lakini niseme na wanachunya, kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais ni kubwa na nzuri sana kwetu sote. Tuna viwanda vya kutosha kwa ajili ya kuchakata mafuta ya kula, lakini Mheshimiwa Rais, viwanda vyetu hivi havina malighafi. Nilikuwa nateta na baadhi ya viongozi wenzangu hapa kutoka Chunya, wanasema ardhi yetu ni nzuri kwa ajili ya kilimo cha mbegu za alizeti, mbegu za soya. Ndugu zangu wanachunya, hii ni fursa njema. Ruzuku iliyotolewa kwenye mbegu, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amesema naomba tuzalishe mbegu za kutosha za alizeti ili tuchakate mafuta yetu wenyewe ya kula. Soko bado ni kubwa la Jumuiya ya Afrika Mashariki, soko bado ni kubwa la Jumuiya ya Afrika yote nzima ambayo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kulitafuta. Kwa hiyo niwaombe sana, mbegu zitakapokuja twendeni tukalime. Bilionea wa karne yetu hii atatoka kwenye kilimo, na kilimo chenyewe ni uzalishaji wa mafuta, ili tuweze kuwafikia Wanaafrika wote na dunia yote kutoka Tanzania. Naomba tusimame imara, na kwa mapenzi mazuri ya Mheshimiwa Rais wetu akaelekeza ili bidhaa zetu ziweze kushindana huko duniani, gharama yake inashuka. Ameondoa kodi ya ongezeko la thamani kwenye mazao hayo yanayozalisha mafuta, lakini na mafuta menyewe. Fursa hii ni ya kwetu wanachunya, twendeni kwa pamoja tukashughulike. Kwenye tumbaku tumefanya vizuri na viwanda vinafanya vizuri, twendeni tushughulike na fursa hizi ambazo amezifungua Mheshimiwa Rais wetu. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wetu wanachunya. Tunafahamu hapa Chunya tumenunua lita moja ya mafuta ya kula zaidi ya 10,000 12,000. Leo hii tunanunua kwa shilingi 6,000 mpaka 7,000. Ni kazi njema ya Mheshimiwa Rais kwa sababu ameondoa kodi kwenye uzalishaji wa mafuta. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, ni kushukuru sana kwa fursa hii njema.
Asante waziri na kushukuru. Anaipanda sasa nadhani ni TAMISEMI.
Chunya oye! Haya, Chunya mikono juu, tumkaribishe tena rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mikono juu, mikono juu. Chunya oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye! Mbunge wenu Jembe Masache oye! Mheshimiwa Rais, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ili niweze kusema machache yanayohusu ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Rais, kwanza nianze kwa kushukuru na kupongeza na niungane na alichosema Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji kwamba jitihada zako kubwa za kufungua nchi yetu kwa ajili ya uwekezaji na biashara. Mheshimiwa Rais, hata sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tunao ushuhuda kupitia takwimu ambazo tumeziona kwenye mapato ya ndani. Hata hapa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Rais, Baada ya kufungua nchi na kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji kuongezeka, tumeona mapato ya ndani yakiongezeka. Mkoa wa Mbeya ni moja ya mikoa ambayo imefanya vizuri. Mapato ya ndani wamekusanya 105% na pointi. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na timu nzima ya tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa kazi nzuri. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba takwimu ambazo tumezipata za mapato ya ndani kwa mwaka uliopita wa 21/22 iwe ndiyo sakafu, tupambane na kujipanga vyema kuhakikisha mapato ya halmashauri zetu yanapanda. Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie mimi pamoja na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi tumejipanga vyema kuhakikisha takwimu ya 103% ambayo tumeipata kwa miaka 10 haijapata kutokea kukusanya kwa kiasi hiki. Sasa tumeifanya iwe ni baseline. Mheshimiwa Rais, utarajie kujipanga kwetu, malengo yetu ni kwenda zaidi ya 150%. Mheshimiwa Rais, mkoa wa Mbeya ni mfano wa kuigwa kwa namna ambavyo wametumia mapato ya ndani. Kwenye halmashauri 7 ambazo ziko ndani ya mkoa wa Mbeya, kila halmashauri imejenga kituo cha afya kimoja ikiwemo halmashauri ya Chunya. Mheshimiwa Rais, kwa kazi nzuri ambayo anaifanya Mheshimiwa mbunge ndugu yangu Masache, alipokulilia kuhusu kujenga hospitali ya wilaya, ulimpatia fedha, lakini pia umetuelekeza ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 22/23 ambao umeanza. Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kuleta milioni 900 ili hospitali ya wilaya ya Chunya iweze kujengwa kwa viwango. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie hizo milioni 900 kwa maelekezo yako tutazileta hapa ili wapate hospitali ya wilaya bora. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwa bilioni takriban 150 ambazo umetupatia ofisi ya Rais TAMISEMI kununua vifaa tiba. Tayari tuko hatua za manunuzi na umenielekeza vifaa tiba vitakavyokuja, vituo vya afya ambavyo vimejengwa na hospitali ya wilaya hapa Chunya tuwakumbuke katika vifaa ambavyo umeshatupatia fedha. Kwa Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie na hili wananchi wa Chunya kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, vifaa vitakapokuja tu, kazi nzuri ambayo imefanywa na Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani, tunaleta vifaa tiba ili miundombinu ya vituo vya afya na hospitali ya wilaya inayojengwa hapa iweze kupata vifaa tiba. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, halmashauri ya Chunya umetupatia wauguzi 26 kwa ajili ya kwenda kwenye vituo vya afya na zahanati pamoja na hospitali ya wilaya ambayo umetuwezesha kupata fedha. Lakini vile vile halmashauri ya Chunya, Mheshimiwa Rais, umewapatia walimu 65 ili kupunguza upungufu wa walimu. Mheshimiwa Rais, vile vile Mheshimiwa mbunge amezungumzia stendi. Kwa jitihada kubwa ya ukusanyaji wa mapato inayoendelea ndani ya halmashauri ya Chunya, na kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, kazi yako kubwa ya kuvutia uwekezaji hata hapa Chunya uwekezaji mkubwa wa madini umeshafanyika, tumeona mapato ya ndani yakiongezeka. Kwa hiyo sina shaka jitihada kubwa iongezwe kwenye kukusanya mapato na hii stendi tutaweza kuijenga kwa kutumia mapato ya ndani, Mheshimiwa Rais. Kwa Mheshimiwa mbunge, ili tumelichukua, tutajipanga vyema na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuhakikisha mapato ya ndani yatakayokusanywa hapa yanajenga stendi kama ulivyoomba kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nimalizie kwa kushukuru sana na nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI, kila halmashauri tunakoenda, hakuna kijiji, hakuna mtaa ambapo hakuna mradi, na hii yote ni kazi nzuri ambayo unaifanya ya kuongoza serikali ya awamu ya sita, na ni maelekezo yako kwamba unataka ofisi ya Rais TAMISEMI ishughulike na kutatua kero za wananchi, na ukasema unataka kuona ofisi ya Rais TAMISEMI ni wizara ya wananchi. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuwa wizara ya wananchi na kuishi nao na kutatua changamoto zao kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru waziri. Kuna mwenyekiti wa halmashauri hapa, madiwani mpo? Hebu nyanyueni mikono. Mwenyekiti wa halmashauri, madiwani kama wapo. Hawapo. Wako wapi? Ampo, sogeeni, sogeeni. Haya.
Tunasema hivi, ukiangalia Chunya inavyokwenda, mapato ya tunapokusanya kwenye mazao, uuzaji wa mazao, lakini uchimbaji pamoja na mapato mengine, inawezekana kabisa stendi ikajengwa kwa mapato ya ndani. Na tumesema katika mapato yanayokusanywa halmashauri, 40% iende kwenye shughuli za maendeleo. Na shukuru Mbeya wanalisimamia hilo vizuri, lakini mkuu wa mkoa naomba ulisimamie hilo. Endeleeni kuziba mianya ya kupotea kwa mapato. Watu wetu hawa walizoea mapato yakikusanywa kwanza mgao ndani ya halmashauri yenyewe, mwenyekiti na watu wake, madiwani mafungu yao, maposho ya madiwani tumebeba serikali ili kutoa mwanya hiyo pesa iende kwenye maendeleo. Kwa hiyo niwaombe sana, pesa mnayokusanya ndani, pamoja na kwamba mmeomba serikali tuone tuweke jicho, tutaangalia jitihada zenu. Kama kweli mnaitaka stendi, tutaona mnachofanya na sisi ndipo tutakapowaongezea. Lakini mkizubaa mnasubiri serikali ilete, serikali ina mambo mengi sana ya kufanya. Kwa niombe sana mwenyekiti na madiwani, kama mpo hapa, nendeni mkahakikishe 40% ya mapato haya yafanye miradi ya maendeleo ya ndani, lakini pia muongeze ukusanyaji wa mapato. Hata kama nyinyi wenyewe mna miradi yenu, ilipe basi hizo kodi za halmashauri. Kwa kawaida huwa hamlipi, mnachukua miradi hamlipi. Kwa hiyo nyinyi mlipe, mpite mkusanye kwa wengine, halmashauri ikusanye, maendeleo kwa wananchi yaende. Sawa ndugu zangu? Haya, asanteni sana. Waziri wa Madini.
Chunya oye! Chunya oye! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu oye! Mheshimiwa Masache oye! Mheshimiwa Rais, kwanza naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya wachimbaji wa Chunya tukushukuru sana kwa mapenzi yako makubwa kwa wachimbaji wa Tanzania na namna unavyowalea na kuwafanya wachangie kwa kiasi kikubwa kwenye uchumi wa madini. Mheshimiwa Rais, baada ya marekebisho mengi ambayo umeyafanya kwenye sekta ya madini kimfumo, kiutawala na kiusimamizi, sasa Chunya, Mheshimiwa Rais, kama unavyoiona imebadilika na shughuli kubwa ambayo inafanyika hapa ni uchimbaji wa madini. Sasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge ameeleza hapa kwamba wachimbaji wa Chunya wangehitaji maeneo ya kuchimba, na ili Mheshimiwa mbunge amelisema linaendana sambamba na maelekezo ambayo wewe mwenyewe umetupatia sisi. Ni kweli Chunya yako maeneo ambayo yameshikiliwa na watu. Hapa Chunya tumetoa leseni 1959 zinazofanyiwa kazi ni 1781. Zaidi ya leseni 160 hazifanyiwi kazi. Sasa Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yalikuwa bayana kwamba maeneo ambayo hayaendelezwi basi wapatiwe wachimbaji wadogo. Ninaomba kutoa taarifa kwako Mheshimiwa Rais na kwa wachimbaji wadogo wa Chunya kwamba kilio cha wachimbaji wa Chunya Mheshimiwa Rais amekisikia. Tayari tumetenga maeneo manne makubwa kwa ajili ya wachimbaji wadogo yenye ukubwa wa square kilomita 634 tutawapatia muweze kuanza kuchimba. Jambo la pili ambalo nataka niwashukuru sana watu wa Chunya, mmempa heshima rais, na rais wetu sasa hivi amekuwa mwalimu wa mataifa mengine kwenye usimamizi wa madini. Mmeona mataifa mengi yanakuja kujifunza kwetu hasa kwenye usimamizi wa wachimbaji wadogo. Mheshimiwa Rais, hapo nyuma dhahabu iliyokuwa inaonekana kwenye mfumo wa serikali kwa mwezi mzima ilikuwa haizidi kilo 20. Leo dhahabu inayoonekana kwa mwezi mzima ni wastani wa kati ya kilo 250 na kilo 300. Mabadiliko haya ni makubwa sana kwa sababu Mheshimiwa Rais umesimamia vizuri, na mchango wa sekta ya madini kwenye uchumi umekuwa mkubwa wakati wako, kwa sababu nataka Watanzania wenyewe wachangamkie fursa hii. Leo hapa Chunya hatuna mgodi mkubwa hata mmoja. Tunayo migodi ya kati na migodi midogo ya Watanzania.
Ninafurahi kusema kwamba mahali ambako hakuna hata mgodi mkubwa, wachimbaji hawa wadogo wameongeza tija na uzalishaji wao, wanashinda mikoa ambayo ina migodi mikubwa kama ya Barrick. Hapa ni namba 2 Tanzania kwa uzalishaji wa dhahabu. Wa kwanza Geita, mmewapita hata Kahama ambao wana migodi ya Barrick na migodi mingine mikubwa. Ni kwa sababu mmesikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais na dhahabu yote mnaipeleka sokoni. Sasa hivi kwenye upelekaji wa madini yote ya dhahabu, Mheshimiwa Rais wakati anaingia ofisini, wachimbaji wadogo walikuwa hawachangii sana. Wachimbaji wadogo walikuwa wanachangia kati ya asilimia 20 na 26. Leo tumevunja rekodi, wamefika asilimia 44. Tunashindana na makampuni makubwa. Na hiki ndicho ambacho mama yetu anataka ninyi wachimbaji wa Tanzania mkichangamkie, mlipe kodi na mkipewa maeneo myaendeleze. La mwisho, Mheshimiwa Rais, niwaombe wale wote waliopewa leseni za kuchenjua madini tufate taratibu zilizopo. Kumekuwa na watu wanakuja usiku, wanaongea na wanakijiji, wanajenga plant kwenye maeneo ambayo ni vyanzo vya maji. Lazima mjue tunachimba madini, lakini lazima tuhifadhi mazingira kwa ajili ya vizazi vyetu vijavyo. Wale ambao wanajenga mahali ambako hakuna leseni, maelezo ya Mheshimiwa Rais angependa muwekeze, lakini jambo moja, tufate utaratibu. Tukifata utaratibu hakuna kulaumiana. Nawaomba sana wachimbaji wetu, naomba sana Wanyachunya, hiki mlichokifanya hapa Chunya kubadilika huku kote kiendelee kuonekana. Na sisi Wizara ya Madini, kama ambavyo wenzangu wamesema, kwa kushirikiana na halmashauri, na hapa nimpongeze mkurugenzi, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, wamejenga soko zuri sana, soko ambalo linashindana na masoko ya kimataifa ya Geita pamoja na Mwanza. Leo dealers wameongezeka kutoka nje ya nchi, tulikuwa nao wachache 30, wamefika 67. Brokers wameongezeka, wamefika 307. Maana yake ni kwamba bei ya dhahabu inayonunuliwa hapa haina tofauti na bei ya dhahabu inayonunuliwa Dubai. Bei ya hapa ni sawasawa na Dubai. Uza madini yako sokoni, lipa kodi ili tupate fedha kwa ajili ya kujenga uchumi. Na changamoto hizi zote ambazo umezieleza hapa, Mheshimiwa Rais anahitaji fedha kwa ajili ya maendeleo. Chunya oye! Asanteni sana.
Nakushukuru Waziri wa Madini. Sasa anayekwenda kupanda ni waziri mwenye fuko la serikali. Sasa yeye atawaambia kama anazo au hana, kama anakusanya za kutosha au bado anahitaji muongeze jitihada. Waziri wa Fedha wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mama Samia oye! Chunya oye! Masache oye! Mimi naitwa Mwigulu Nchemba, Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii, na kwa kuwa mawaziri wa kisekta wameshaongea, mimi sitasema mengi. Nianze tu na la kwanza la kuwahakikishia Watanzania kwamba tunaye rais makini sana na fedha zipo na kazi inaendelea. Hivi mnavyoona shughuli inavyoendelea hivi, hakuna kata moja ambako hamna shughuli inaendelea. Kila mwezi kuna shughuli inaendelea. Mheshimiwa Rais, kwa kumbukumbu tu ili Watanzania wajue kwamba huwa unapoteza usingizi kwa ajili yao, huwa tukichelewesha hata masaa tu kwenye siku ile ambayo zinatakiwa zitoke takriban bilioni 25 kwa ajili ya elimu bila malipo, huwa unatuuliza kuna nini huko Wizara ya Fedha, na tunahakikishia fedha hizo zinatoka mara moja na zinakuja mpaka huku Chunya. Mheshimiwa Rais, sio hilo tu, lakini na miradi mingine yote ya maendeleo ikiwemo hizi ambazo zimetoka kutajwa za ruzuku ambazo hazijawahi kutoka kwa miaka mingi, lakini bilioni 150 zitakwenda kwa ajili ya kilimo ili kuweza kuhakikisha watu wetu hawa wanapata maendeleo. Mheshimiwa Rais, si hiyo tu, ulinituma kwenda kuonana na mtendaji mkuu wa BADEA kwa ajili ya kukamilisha barabara hii inayounganisha Mbeya pamoja na mkoa wa Singida pamoja na mkoa wa Tabora. Tulishaongea na sasa tunaendelea, tunaamini kadri wanavyomalizia mazungumzo upande wa ujenzi, na sisi tutakuwa tunamalizia upande wa fedha, ili kile ulichokuwa umekusudia kuwapunguzia mzigo wananchi wa Tabora na Singida kuzunguka hadi Dodoma na Iringa na Songwe ili wafike Mbeya waweze kufanya biashara kwa pamoja.
ili na sisi wa kule Singida tuweze kupata viazi mviringo vinavyotoka huku mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Rais, si hayo tu na mengine mengi kama ambavyo wizara za kisekta zimeshasema. Mimi nisisitize moja tu lile ambalo umelisemea la kuhusu makusanyo. Imekuwa ikitokea Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaleta fedha nyingi kutoka serikali kuu, huku kwenye serikali za mitaa zile wanazokusanya wanageuza kuwa za kwao. Wale wanaokusanya, kuna wilaya ulitutuma tufuatilie, mimi pamoja na Mheshimiwa Bashungwa tumezionaona, tuna baadhi ya wilaya wale wakusanyaji wakishakusanya wanajikopesha wao wenyewe bila kutumia kamati, wakishakusanya wanapeleka kwenye matumizi yao binafsi. Tunakamilisha orodha, watafika kwenye vyombo vya dola wale wanaokusanya fedha za walipa kodi na kugeuza kuwa za kwao binafsi. Ulitutuma hilo, tunaendelea kulifanyia kazi, na hapa umetoka kulisisitiza kwa madiwani ili waweze kusimamia vizuri. Tunaikamilisha hiyo orodha na Mheshimiwa Bashungwa, waziri wa kisekta, ili tuweze kuifikisha kwako. Katika kumalizia, niwaombe neno moja Wanachunya. Kwa mimi niliyetumwa na Mheshimiwa Rais kwa kusimamia bajeti pamoja na mipango, tunawaombeni sana sana mjitokeze siku ya sensa, na ujumbe huu uwafikie na maeneo mengine mengi. Takwimu hizi za sensa si kwa ajili ya faida ya serikali peke yake. Wananchi wengi huwa tunashindwa kuoanisha takwimu za sensa pamoja na maisha yetu. Inatokea mnapoambiwa mjitokeze kuhesabiwa katika eneo lenu, hamjitokezi. Siku tunapotumia takwimu kusema tupeleke kituo cha afya kwenye eneo lililo na watu wengi, ndio mnajitokeza kutuhakikishia kwamba kule mlikopeleka sisi tuko wengi kuliko pale. Ndio maana unaweza ukaona hapa Matunda watu wako wengi, lakini kituo hakipo. Ukienda hapo kata nyingine wapi, Mafyeko, watu wako wengi, kituo hakipo. Lakini baada ya uamuzi kuwa umeshafanyika, ndio mnajitokeza wengi kwenda kuonesha kwamba mlikuwa wengi. Kwa hiyo hivyo hivyo kwenye ruzuku, hivyo hivyo kwenye mifugo, hivyo hivyo. Tukitaka kupeleka bwawa mahali, tutaangalia watu wangapi wako maeneo ya aina gani. Kwa hiyo tujitokeze ili tusaidie kwenye mipango, lakini tusaidie hata tunapopanga budget. Mheshimiwa Rais juzi ulituelekeza tuandae fedha kwa ajili ya madarasa takriban 8,000 na kuendelea. Takwimu yatakapokwenda madarasa tutategemea kuna watu wangapi na kuna watoto wangapi. Kwa wale ambao hawatajitokeza, siku madarasa yakishaanza kupelekwa maeneo mengine, msitafute mchawi, mchawi atakuwa ni nyie wenyewe. La mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi nikupongeze tu kwa kazi kubwa unayofanya, na Watanzania ni mashahidi na Wanachunya ni mashahidi, na mimi niseme mwaka 2025 mnyonge hanyongwi na haki yake atapata. Hongera sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Waziri wa Fedha. Ndugu zangu Wanachunya, tumebakisha nini hatukusema? Tumeyasema yote, si ndio? Aya, mimi nina machache. La kwanza, nishukuru uongozi wa mkoa na wilaya zote kwa kuunda majukwaa ya uwezeshaji wa kiuchumi kwa makundi yote, wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Ahadi yangu kwenu ni kwamba kama nilivyosema mwaka jana kwamba najiandaa kuwasaidia au kuyasukuma majukwaa hayo, najiandaa kweli kweli kuyasukuma majukwaa hayo kila mkoa. Lakini la pili, niwapongeze kwa kupanda miti wana Chunya. Mkoa huu ulikuwa na lengo la kupanda miti milioni 10. Kwa takwimu walizoniletea wamepanda miti milioni 7, ingawa nina mashaka kidogo. Wamepanda miti milioni 7. Lakini Chunya peke yake wenyewe mtajiuliza, kama DC au mkuu wa wilaya kadanganya, mtasema mbona hatukupanda? Nami nitakuwa naangalia sura zenu mkisema mbona hatukupanda. Mkuu wenu wa wilaya nasema mmepanda miti karibu milioni 3 na kidogo hivi na mamia kidogo. Kwa hiyo kama hamkupanda, najua mnaangalia mnasema mbona hatukupanda. Kama mmepanda, nendeni mkaitunze, kwa sababu kupanda ni jambo moja na hiyo miti kumea ni jambo jingine. Nendeni mkaitunze miti ile imee, ni kwa sababu ni faida yetu wenyewe, tunatunza mazingira, vyanzo vya maji vitakuwa havikauki, lakini hali ya hewa yetu pia itaendelea kuwa nzuri kama ilivyo. Twendeni tukapande miti. Jengine nalowapongeza Mkoa lakini na Chunya ni utoaji wa leseni za biashara. Hii ina maana kwamba vijana wetu wengi walioko hapa wanajishughulisha na mambo ya biashara. Nimeona Chunya mmetoa leseni nyingi baada ya jiji la Mbeya, wilaya ya pili ni Chunya kwa leseni za biashara na mambo mengine. Na hii inathibitisha ule wito wangu, kama biashara inafanyika kwa wingi namna hii, na mapato lazima yakusanywe kwa wingi na yasipotee, yakusanywe yarudi kuhudumia wananchi. 40% irudi kwa wananchi. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, niwashukuru tena sana sana kwa dhati ya moyo wangu, mimi na ujumbe wangu uliofuatana nao, tuwashukuru sana kwa mapokezi haya makubwa. Tumetumia muda mkubwa hapa Chunya mjini kwa sababu hii ni senta na ndio makao makuu ya wilaya. Tumetumia muda mkubwa kuongea nanyi, kufafanua mambo mbalimbali ili muende pamoja na serikali yenu. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Mungu awabariki, mbaki salama. Ahadi yetu kwenu ni kuendelea kuwatumikia. Sisi si watawala wenu, sisi ni watumishi wenu. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, asanteni sana sana. Tuendelee tukafanye kazi kama tunavyosema, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia vijana wangu wa Chunya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande huu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twendeni tukafanye kazi ili tuzalishe, tujenge taifa letu. Asanteni sana.
Mama Samia,